Chaumma ndio chama ambacho kimekuja kinakwenda kupambana na CCM kwenye uchaguzi huu.
Wananchi wa Same, majina yangu ninaitwa Moza Ally. Kule nilipotoka nilikuwa nilistaafu nikiwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Ndugu zangu watu wa Same, nimekuja na barabara nikiwa ninatafakari, nikiangalia wanawake wenzangu ambao ninakutana nao barabarani, nikiangalia hali za vijana wenzangu ambao barabarani, kiukweli inatia huruma. Kazi za vijana sasa hivi zimekuwa mbili tu, kubeti na bodaboda. Lakini sio kwamba watu wa Same hakuna vijana ambao ni wasomi hapa. Tunajua wasomi wa chuo kikuu wa Same wako hapa na hawana ajira kwa sababu CCM wamefikia kiwango chao cha mwisho cha kufikiria. Vijana wakimaliza masomo yao chuo kikuu, ambao wazazi wetu tunafahamu, wazazi wetu wanalima ili sisi tupate ada. Tunafahamu wazazi wetu wanafanya biashara ndogo ndogo, mama zetu wanafanya mama ntilie, wanaenda kulima mraba ili sisi tupate ada. Lakini CCM imeshindwa kumkomboa kijana wa Kitanzania nchi nzima. Vijana tuna wajibu tusimame tuhesabiwe. Vijana tuna wajibu wa kwenda kuwatoa wenyewe. Sisi wamesema wanatiki, sisi tunawang'oa. Naomba nipate mikono ya vijana ambao tunakubaliana tunakwenda kuwang'oa CCM safari hii. Asanteni sana Same. Ninaomba niongee jambo la mwisho na wanawake wenzangu. Wanawake wenzangu, sisi ndio tuna matumaini ya familia zetu. Wanawake wenzangu, sisi ndio tuna maamuzi makubwa ya kuwashawishi wanaume ndani ya familia zetu. Tuna wajibu mkubwa sisi kama wanawake wa nchi hii, tunatakiwa tuchore mstari CCM asipite bila kupingwa. Kwa sababu tunajua wanawake safari hii kwenye nchi hii tunakimbilia kwenye vikoba, tunakimbilia kausha damu, na tunajua viongozi wa CCM walioko madarakani akiwemo pamoja na huyu mbunge wenu ambao ni bubu kule bungeni, tunajua hawezi kuwasemea wanawake wa Same. Tunajua hawezi kusimamia zile 10% za mwanamke akapata zile fedha zilizoko halmashauri. Wanawake tunapaswa kuchora mstari tukiwa tunafahamu tunakwenda kwenye mahospitali tunaambiwa pesa za kujifungulia tuitoe sisi wenyewe mfukoni. Tunapaswa wanawake, sio wa Same tu, wanawake wote wa nchi hii tuungane, tuweze kwenda kumtoa CCM madarakani, kwa sababu amefika kiwango chake cha mwisho cha kutafakari. Wanawake wa nchi hii wakwamuliwe, wanawake wa nchi hii watuliwe mzigo wa kubeba maji, wanawake wa nchi hii watuliwe mzigo wa kwenda kupata vifaa vya kufungulia bure. Wasiwadanganye hata na wazee, mtakumbuka sio mbali. 2020 walisema wazee wote watatibiwa bure, watapewa bima za afya bure. Wazee, naomba ni wenzangu, wazee wetu, naomba niulize, kuna mzee yeyote akienda hospitali alipi hela? Sasa nimalizie kwa kuambia hivi, kama wewe unajijua ni mzee, ukienda hospitalini unalipa. Wewe ni mwanamke, wakati wa kujifungua unaambiwa vile vifaa ununue. Wewe ni kijana, kazi yako kubwa ni kubeti na bodaboda. Tuchore mstari, CCM imefika mwisho. Na msidanganyike, msidanganyike na wale Ndugu zangu, Mheshimiwa Mrema ananiambia nimalizie. Watu wa Same nitarudi tena.
Niko hapa kuzungumza na nyinyi. Niko hapa kumuunga mkono ndugu yangu Gervas Mgonja, maana tumeshawahi kusema hakuna mwanga bila Same na hakuna Same bila mwanga. Ndugu zangu wananchi wa Same, Valala, Mcheku, Mcheku, Jamithi, Mwekithikija, Monedho, Kinchedi, haya tuwaha yo tugana humu. Awa cheni sana. Ndugu zangu, Bagothi mgothi, mgothi, Jamithi, haya babwange wenu twaunduka toka, mtupokee kindu chedi, haya habome, haya ndugu zangu wananchi, naona katibu mkuu nacheka na makao mnacheka. Si tuko nyumbani bwana, tunaringa kidogo. Tuko nyumbani toka. Toka kangi bagothi kwa mishitu. I say tumekuja kuzungumza na nyie maneno machache sana. Mimi sina muda kwa sababu ni nyumbani, nitarudi nitapiga na nyie, lakini jambo moja. Naomba watu wa Same, watu wa Hedaru, msifanye mchezo, msifanye masiara na swala linaloitwa uchaguzi. Uchaguzi ni maisha yako ya miaka 5. Ukifanya mchezo na maisha yako ya miaka 5, utaendelea kuongozwa na hawa wahuni ambao tumewakabidhi nchi kwa miaka 60, lakini bado Watanzania mnaugulia maumivu makubwa mno. Achaneni na hii biashara CCM. Komaeni na Chauma. Chauma ndio chama ambacho kimekuja kinakwenda kupambana na CCM kwenye uchaguzi huu. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kujiuliza maswali mara mbili mbili. Tumetoka jukwaa lingine, tumeingia jukwaa lingine, tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Biashara kule imekufa, tunasonga mbele. Chauma sio watu wa kususa. Hatuwezi kumsusia fisi bucha. Hawa watu ni wauni. Ukiwasusia wanapiga vigelegele, wanashangilia, wanakomba kila kitu. Na hamna cha kuwafanya. Lakini tukikomaa, tukakomaa, tukasema sheria yenu mbaya ambayo mmeiweka, mnasema tu eti tukipiga kura tukarudi nyumbani kulala, tutakataa awamu hii. Tukipiga kura tunalinda kura, hakuna kwenda nyumbani kulala. Naomba Same, naomba Hedaru muongoze, hakuna kwenda nyumbani kulala. Unapiga kura unabaki kwenye eneo la kura. Sheria yote ile kandamizi, sheria yote ile mbaya, ni haki kuivunja hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana? Palala, Vagothi, Vabwange, mwanielewa? Tutonga hubo esinda kutonga ka kushinjia, tubiga kura turinda kabundu tutonga kula hema shamba kurinda ngube na huko tuli ubo ubo tubiga kura yetu tuikae kituo tuitonga ka turinda kila mndu edhala umbwija uwahi wewe si waha wewe ni wahi tonga hako huko. Tumeelewana? Tumeelewana Hedaru? Wangapi mmenielewa? Punga mkono hivi. Haya, nikisema CCM hewa unasema hewa. Mathayo hewa, hewa. Sawa sawa. CCM hewa.